Shalom, shalom wapendwa. Kwa wale ambao hawanijue majina ama kwa wale ambao watakuwa mara wa kwanza kuniona kwa majina, naitwa Shagayo Byankuba. Acha tuanze na maombi kwanza mbele ya mambo yote. Mtakatifu Mungu naishi mahali pa mbingu, asante kwa kuwa wewe Mungu uko mwema, asante kimbilio, asante msaada. Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, ninakushukuru Yesu, ninakushukuru Bwana wangu, ninakushukuru Yesu wangu, asante kwa kuwa wewe Mungu uko mwema, wewe ni mtakatifu. Baba, nasema asante, muumbaji asiyeumbwa ni wewe Mungu. Ninalinua jina lako Mungu wa kuita na kuitika. Asante tena kwa kunipa muda na wakati kama na wakuja mbele za uso wako. Asante Yesu, kwa maana uko Mungu, wewe ni Mungu wa ajabu. Ninakushukuru, ninakutukuza Bwana. Asante kwa kunifikisha tena mwisho wa mwezi tena, wa mwezi wa tatu. Mungu akuita na kuitika. Asante kwa kuwa wewe Mungu uko mwema. Naomba na kuamini. Amina. Nitaimba wimbo kidogo, sitamaliza, katika kitabu cha Wokovu nimero 285 ama 285 ama 285 kwa Kiswahili chetu cha Kongo. Neno la Mungu ndani ya Biblia limetolewa na Mwenyezi Mungu. Biblia yetu inatuambia, njoo kwa Yesu mukombozi wetu. Neno la Mungu tulilolipewa njia ya mbingu linatuonyesha nuru gizani ya kutuongoza katika mwendo wetu kwenda mbingu. Siku za giza zinakaribia, kama walivyo sema manabii. Biblia yetu inatuangaza na kutuonya njia hata mwisho. Neno la Mungu tulilolipewa njia ya mbingu limetuonyesha nuru gizani ya kutuongoza katika mwendo wetu kwenda mbingu. Katika neno la Biblia yetu tunaupata utajiri wote, mbingu na nchi zitaangamia. Neno la Mungu litashinda yote. Neno la Mungu tulilolipewa njia ya mbingu linatuonyesha nuru gizani ya kutuongoza katika mwendo wetu kwenda mbingu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe ninao kwako leo ni Mungu anataka uokoke. Mungu ana hasira na watu wake, watu ambao wanajiita ni watumishi wa Mungu na kumbe ni la, hawako.
Mungu anataka tumurudie, waimbaji, wapasteri. Mungu ana hasira. Mungu iko na hasira kubwa sana kwa ajili ya watumishi. Watu wanajiita watumishi, kumbe ni uongo mtupu. Unaweza ukadanganya mwanadamu, lakini hauwezi ukadanganya Mungu. Yote ambayo uko nayafanya, yote ambayo uko napita njia za vichorochoro, njia za gizani, njia ambazo hazifai, Mungu anakuona. Hakuna mahali pa kujificha machoni pa Mungu. Na Biblia inasema hakuna kitu kinyonge kitaingia katika ufalme wa mbingu. Nilikuwa na hii ni ujumbe nilileta ambao Mungu aliniambia nikwambie wewe ambao ungali unatapatapa, ungali unaenda unahangaika mulimwengu, ama uko unajificha, uko unaenda kubafumu Mkristo, unaenda kubafumu, unaenda tafuta nini kubafumu Mkristo? Hakuna kenye unaenda kutafuta. Njia ya Mungu ni moja pekee yake, ni Yesu Kristo, ndiye njia pekee, ndiyo uponyaji. Na Biblia inasema kwenye wanaenda kuleta mairizi, wenye wanaenda tafuta mairizi, maandiko yanatuambia kwamba Bwana asipolinda muji, walinda wakesha bure. Na jambo ambalo lingine nataka sema, juzi majuzi juzi, siku mbili ambazo zinapita, nilikuwa nalala nikaona bananionyesha musicienne mwa mwenye alikufaka hapa Marekani. Alafu gisi aliweza kufa ule musicienne nani ni wa mudunia, bakaniletea picha foto peke yake. Wakati baniletea foto ule bibi banamuonesha gisi analala. Sasa gisi analala bidudu biko vinamukula. Balikuwa bako wanaonesha musicienne mwingine anaitwa Dena Mwana, ni Kongoleza anaishi hapa Marekani. Balikuwa bako wanamuonesha maisha yenye ule mama iko anapitia kuzimu. Bidudu biko vinamtembea mo, bile vidudu venye Biblia inasema kama vidudu venye havikufagi ndio wenyewe vilikuwa vinatembea kwa ule mama. Alikuwa musicienne wa nyimbo za dunia mwenye alikufaka. Na huyu Dena Mwana ni Mkristo, ni mwimbaji, sijui anajiita Mkristo, juu watu wote ni Wakristo. Ni mwimbaji ambaye anaimba nyimbo za gospel. Sasa kama gisi nitangulia mbele, Mungu ana hasira na watu wengi sana ambao wanajiita ni Wakristo na kumbe sio Wakristo. Alafu sasa kwa wanamuonesha, mie nilikuwa ili nirudilia mara pili. Mie nilikuwa niko naikimbia, lakini niko naiona tu. Ujimagine wananionyesha foto, ni picha ndio wananionyesha. Na wako wananiexplique biko mu foto. Na niko naona gisi vidudu biko vinatembea. Vidudu biko vinatembea mule mama. Kila mtu yuko ananiuliza hivi, sasa huyu mama anajulikana? Bako wananiambia sasa huyu mama anajulikana. Kweli mimi namjua, alikuwa stare wa Marekani na jina yake bakanipa. Sasa bako wanaonesha ule dada ni mama juu ni anaolewa. Bako wanaonesha maisha yenye ule mama iko naishi nao kuzimu. Asipojikaribisha, asipojirudiamo. Sababu waimbaji wengi kwa sasa wanajifanya kuimba, wanafikiria wako wanaimbia wanadamu, wanafikiria sasa iko anakia mbele ya watu, iko anafurahisha watu na Mungu atakomprendre. Mungu hakomprendrake. Acha nisome hili neno katika kitabu cha Isaya. Isaya 14:11 inasema nini? Fahari yako imeshushwa hadi kuzimu, na sauti ya vinanda vyako funza wametandazwa chini yako, na vidudu vinakufunika. Amena. Amen, amen. Ujiulize leo kifa utaenda wapi? Kama leo unakatika utaenda wapi? Funza na vidudu ndio itakuwa nani yako. Bana kutandikia funza na alafu vidudu yenye bile vidudu bile vimivunyu ndio wakongomani wanaviita vimivunyu, ndio itakuwa blanketi yako ya kukufunika. Tujikerebishe jamani. Tukue tunajiuliza leo nikifa nitaenda wapi? Na siku zinabaki chache. Kama ungali unatembea unafikiria seme dunia bado iko, dunia haiko. Hakuna dunia, hakuna, haiko.
Dunia haiko. Mi sijui kama micho niko naiona tofauti ama niko naiona aje, lakini nakwambia ndugu yangu mpendwa, jikerebishe, bado siku zingali, bado Yesu anakuita, bado ya kiti chake cha neema bado kiko. Usiende kufunikwa na funza, usiende kufunikwa na vidudu, standikiwe funza. Watu wenye wako kule wako wanatamani warudi. Ni mambo ambayo nimeyaoneshwa. Tena ilikuwa mara pili, niko najaribu kukimbia juu kuna vile vidudu, niko najaribu kukwepa, mimi niko naviona, hakuna kwenda kwepea. Najaribu kusema seme nijiepushe, maybe nakuya tu na ikanirudilia mara pili. Na wako wananiambia ile neno, nani mwenye ajui huyu mama? Bana niuliza nani mwenye ajui huyu mama? Mimi namjua na jina balinipa ule mama. Ni musicienne mwenye alikuwa musicienne wa hapa Mwamerika, alikuwa musicienne mkubwa sana. Musicienne wa dunia, na wako wanaonesha ule wa gospel mwenye anajiita wa gospel. Bako wanamuonesha, wanamwambia kama angalia kwenye huyu mama iko, angalia hali yenye huyu mama iko napita amo. Ukimwona ni kama mtu mwenye anakufa, ni kama mtu mwenye analala. Balikuwa wanamtia kama mtu mwenye analala, maybe dudu mivunyu. Kisha wako wananiambia si nani mwenye ajui huyu mama? Yani inamwingililia sijui parti yote ni kama iko ni kama haiko. Yani vinaleta mpaka na woga. Mungu atusaidie. Mungu atuneemishe. Neno la Mungu, Biblia inatuambia yote iko wazi. Inaendelea kutufunulia maneno yote. Tusikie, tusikie, muda ukingaliki. Angalia leo maneno yenye wako wanatuambia. Niko na video hapa yenye banasema gisi Canada wanaleta sheria. Tunataka anza pita persecution. Eske utavumilia kweli? Eske unasimama kinaganaga juu kabisa uvumilie yale mateso ambao wanaleta? Wanasema Biblia inatutia kiburi. Sasa pour que bakase vile vitu ifo bakase Biblia. Sasa wakisha kase Biblia na mbe tutakuwa wageni wa nani mwa hii dunia? Tumurudie Mungu, bado muda ungali. Tumurudie Mungu. Mungu angali kwenye kiti cha rehema. Yesu Kristo anatuita, analia. Analia kwa ajili yetu sisi wanadamu. Anajiuliza alikufia wanani. Mungu atusaidie sana na Mungu abariki neno lake. Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa neema yako, asante kwa wema wako. Asante kwa kuniwezesha Bwana. Asante Mungu usiyeshindwa na kitu. Asante kwa maana Mungu yule ambaye umemlenga atasikia hili neno na kubadilika. Na yule ambaye ni mgonjwa, Mungu ninaomba umuponye kwenye amelala kukitanda, na mwombea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Ninaombea uponyaji wagonjwa ambao wako na ugonjwa sugu, wagonjwa ambao hawaponi kwa jina la Yesu Kristo. Uko Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye mamlaka, ninaomba ujizirishe Bwana, kwa maana Yesu kuomba ni kwangu na kutenda ni kwako. Asante kwa maana uko Mungu wa ajabu. Naomba na kuamini. Amina.